Tupo katika ulimwengu wa propaganda. Tupo katika ulimwengu wa propaganda, ulimwengu wa social media, ama wataalamu wanasema science and information. Mwaka 2001 kulitokea na tukio kubwa kabisa la kihistoria ambalo Marekani na dunia kwa ujumla hawatakawasahau tukio hilo. Tukio hilo liliwaacha watu midomo wazi, liliwaacha watu wakilia, liliwaacha watu wakihangaika huku na kule, wakisema nini hiki kimetokea, ama pengine ule mwisho wa dunia ambao umetabiriwa katika kitabu cha Ufunuo kwa ndugu zangu wale wa Kristo. Katika mwaka 2001 kwa tukio kubwa ambalo lilifahamika kama September 11, September 11, tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2001, vikosi ama kikundi ambacho ni hatari kabisa cha kigaidi duniani kilichokuwa kinaongozwa na mtaalamu mmoja ambaye ameandika historia na kuacha chata hapa duniani anayefahamika kama Osama bin Laden. Osama bin Laden ndo alipanga mkakati mkubwa wa kushambulia hiyo Pentagon ya Marekani na kuangusha ghorofa refu kabisa duniani na pia vile vile kusababisha vifo vya watu wasiopungua 3,000 na pia na majeruhi wasiopungua 25,000 kubaki na majeraha ama na kilema cha kudumu. Mwaka 2001 dunia ilisimama kidogo, historia iliandikwa, na ndipo wote walianza kujua kwamba kumbe duniani kuna wanyama, kumbe duniani kuna watu ambao wamekosa matunzo utotoni wakapata matunzo ukubwani. Alikuwa si mwingine, alikuwa ni Osama bin Laden, mtaalamu huyu na mbabe huyu mwenye asili ya huko Saudi Arabia. Lakini mwaka 2003, kwa maana kwamba miaka miwili baadaye, serikali ya Marekani na washirika wake walivamia taifa la Iran. Walivamia taifa la Iran kwa madai kwamba Iran anajihusisha na utengenezaji wa makombora angamizi ama makombora ya nyuklia, ambayo mara nyingi makombora haya hutumika ama hutengenezwa kwa kutumia madini ya uranium. Lakini mwaka 2003, mwaka huo huo, lakini pia wadai kwamba mtaalam Saddam Hussein amekuwa ni mfadhili mkubwa wa kundi la Al-Qaeda, alikuwa anaongozwa na bwana Osama bin Laden pamoja na kiongozi ama kamanda kutoka mwenye asili ya Jordan aliyefahamika kama Musa Abu Azlakawi. Huyu aliyekuwa chinja chinja, huyu ndo aliyewachinja vibaya mno wanajeshi wa Marekani katika vita vya Iraq vilivyoanza mwaka 2003. Lakini miaka mitatu baadaye, wanasema hakunaga marefu wasiokuwa na ncha, na mbio za sakafuni siku zote huwa huishia ukingoni, na wanasema anayetaka hatoki, hata akichoka atataka tena. Ndicho kilichokuwa kimetokea kiasi kwamba aliyekuwa rais wa taifa la Iraq mtaalam Saddam Hussein alitiwa nguvuni na mwisho wa siku kunyongwa ilipofika mwaka 2006 namo tarehe 30 alinyongelewa mbali, na inasadikiwa kwamba alizikwa huko vijijini kwao Tikrit. Lakini taarifa hizi bado hazina uhakika kama je ni kweli alizikwa huko au la, lakini asilimia kubwa makaburi kama ya Saddam Hussein hajulikani lilipo, sambamba na kaburi pia la mtaalam wa Libya Muammar Colonel Gaddafi pia hajulikani lilipo, sambamba na makaburi ya watu maarufu wengine wengi kama akina Adolf Hitler pia hajulikani lilipo, sambamba na makaburi ya viongozi watu wengine wale wengi maarufu mara nyingi huwa hawazikwagi, huwa wanazikwa sehemu zisizojulikana. Lakini pia mwaka 2007 mpaka mwaka 2008 basi ulifanyika uchaguzi mkubwa ambao aliingia madarakani kiongozi mwingine ambaye aliweka historia ya dunia, historia ambayo ilitabiriwa na mtaalamu Martin Luther Jr. mwaka 1964 katika hotuba yake maarufu sana ya I Have the Dream, kwamba Marekani ipo siku itakuja kuongozwa na mtu mweusi. Basi ndipo historia hiyo ilikuja kukamilishwa mwaka 2008, mtaalamu Barack Obama mwenye asili ya Kenya akiwa kama rais wa 44 wa taifa la Marekani alichaguliwa na kuungwa mkono na watu wa Marekani kwamba anafaa kuongoza White House, anafaa pia kuwa kiongozi wa Congress, bunge hili lenye nguvu na ushawishi mkubwa duniani likishika namba 1. Lakini pia baadaye kidogo mwaka 2008 ama miaka minne baadaye, mtaalamu Obama alivyokuwa ameingia madarakani aliwahi kutangaza kwamba kulingana na maana ugaidi unaoendelea, basi atahakikisha kwamba anakomesha ugaidi na kulifutilia mbali kundi hatari zaidi, kundi la Al-Qaeda.
la bwana mtaalamu Osama bin Laden, ambao kwa wakati huo ulikuwa linashikiliwa na baadhi ya viongozi wakiwemo pia watoto wake walikuwa ndio viongozi wakuu. Lakini mwaka 2002 bwana Obama, mwaka 2012 Barack Obama akiwa anajiandaa kuingia kugombania nafasi ya pili au muhula wake wa pili katika bunge katika kinyang'anyiro cha urais nchini Marekani, ambao alipata upinzani mkubwa sana kwa kina Ted Cruz na kina wengine wengi. Lakini mwisho wa siku na yeye alifanikiwa kutangaza mwaka 2011 kwamba makamanda wasiopungua 9 waliokuwa na ndege zisizokuwa na sauti, ndege zisizokuwa na uwezo wa kunaswa ama kushikwa ama kuonekana hata kwa uchawi, walifanikiwa kuingia nchini Pakistan na kumuua aliyekuwa kiongozi wa kundi la Al-Qaeda ambao alitafutwa kwa muda mrefu sana, kwa miaka isiyopungua 7, na hatimaye Bwana Barack Obama alitangaza mnamo 2011 majira ya saa 7 usiku na kuutangazia ulimwengu. Historia nyingine iliandikwa baada ya kifo cha Osama bin Laden. Pia nikukumbushe mwaka 2006 rafiki mkubwa wa Osama bin Laden na msaidizi mkubwa wa mtaalamu Saddam Hussein, Bwana Musa Abu Azrakawi, kiongozi huyo ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kuwachinja. Huyu ndio yule ambao aliitwa mchawi sometime, huyu ndio ambaye jeshi la Marekani lilimtafuta kwa udi na uvumba huku na kule wakitaka kumua, lakini walishindwa. Kila alipokuwa ajabu kumfukuzia jamaa, inasemekana alikuwa anapotelea chini ya ardhi. Sijui alikuwa na mzizi, sijui alikuwa na ilizi, sijui alikuwa ni mchawi, hakuna anayejua. Lakini Musa Abu Zarqawi anakumbukwa sana kwa kuwachinja wanajeshi wa Marekani hapo katika vita vya Iraq. Huyu ndio muasisi, ndio mtu pekee aliyekuwa anawachinja wanajeshi wa Marekani kuanzia shingoni, kuanzia nyuma ya shingo kuelekea mbele ya shingo. Alikuwa ni Musa Abu Zarqawi, mtaalamu huyu aliwasumbua Marekani katika vita vya ardhini hapo nchini Iraq, mwenye asili ya Jordan. Huyu na yeye hakuchukua muda sana, aliuawa mwaka 2006 kwa kupigwa na bomu la kushtukiza mnamo mwaka 2006, na huo ndio ukawa mwisho wake. Na kuanzia hapo zile habari za kuchinjwa chinjwa na kunyongwa nyongwa za wanajeshi wa Marekani zilipungua. Lakini baada ya Bwana Barack Obama kutangaza hivyo na akamaliza muhula wake vizuri sana, akaingia mtaalamu mwingine Bwana Donald Trump. Huyu ndo akaja akaleta shida na vurugu duniani. Huyu ndo akasababisha dunia mpaka sasa hivi inayumba, dunia mpaka sasa hivi haiko sawa, mambo yote yamekuwa ups and down, mambo yote yamekuwa shagabala bagala duniani kote. Kwanza alipoingia madarakani alitangaza wazi kwamba itakuwa kwa mara ya kwanza atakuwa ni rais wa kwanza kuweka historia kwa kuisaidia taifa la Jerusalem, taifa la Israel kuhamishia makao makuu kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem, kwamba Jerusalem ni mji mkuu wa Israeli tangu miaka 4000 iliyopita. Hivyo basi akahamisha makao makuu ya Israeli kutoka Tel Aviv kuelekea Jerusalem. Alisababisha mtafaruku mkubwa, mauaji makubwa, ikiwemo antifada kutangazwa na kufurumushwa kwa makombora na maroketi hapa na pale kutoka chama cha Hamas kuelekea katika miji tofauti tofauti ya taifa la Israeli. Hakuishia hapo tu, mwezi Oktoba mwaka 2019 alifanya mambo makubwa pia, ya mambo makubwa ya kushangaza, kwa maana kwamba alijitahidi sana na kudai kwamba amekwisha muua aliyekuwa kiongozi mkubwa na mbabe wa kivita wa kundi la IS aliyefahamika kama Al-Baghdadi. Huyu aliuawa mwezi Oktoba mwaka 2016, lakini wengi waliamini pia kwamba ameuawa, ila kuna ambao wanaamini kwamba hajauawa, kwa maana kwamba huyu jamaa atakuwa amechukuliwa na kwenda kupumzishwa huko nchini Israel, kwa maana kwamba wanadai kwamba Al-Baghdadi, kiongozi wa IS, alikuwa ni mtu mwenye asili ya Israel, alikuwa ni kachero na shushushu wa Israel ambaye alitumwa hapo Mashariki ya Kati mahususi kwa ajili ya kuvuruga amani Mashariki ya Kati na kulinda maslahi ya Marekani. Kwa wengi ambaye wanadai kwamba ni changalamacho tu, Al-Baghdadi yuko hai na Al-Baghdadi wala hakuuawa, bali ni changalamacho tu, maana tupo katika ulimwengu wa propaganda. Tupo katika ulimwengu wa propaganda. Unaweza ukaamini ama usiamini, lakini ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa siku zote. Taifa kubwa la Marekani kiuchumi na kijeshi likitangaza kitu, basi dunia nzima inaamini. Kwa maana kwamba tukumbuke Marekani ndo taifa lenye bunge lenye nguvu, rais wake ndo kiranja wa dunia nzima. Lakini pia mnamo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2020, tukio lingine la kihistoria la kushtukiza la ajabu sana lilikuja likafanyika. Baada Donald Trump kutoa amri ya kuuawa kwa kiongozi na kamanda wa Islamic Revolution Guard Corps pamoja na kikundi cha Quds wa nchini Iran anayefahamika kama Suleiman ama Rashid Suleiman. Rashid Suleiman yeye ni moja ya viongozi wakubwa wa ngazi za juu wa serikali ya Iran ambao ameisumbua taifa la Marekani kwa muda mrefu na aliyekuwa mfadhili mkubwa wa vikundi na ametoa msaada katika serikali nyingi za kimapinduzi hapo Mashariki ya Kati. Ameisaidia sana taifa la Iraq, ameisaidia sana Lebanon, ameisaidia sana Afghanistan, ameisaidia sana Pakistan, ameisaidia sana Palestinians katika operesheni zake kwa ajili ya kujilinda na kulinda maslahi ya Mashariki ya Kati. Huyu ndo mbabe wa kivita, ndo shujaa huyu wa Iran, ndo mtu pekee alikuwa wanamtegemea. Huyu ndo alikuwa anaisumbua serikali ya Marekani na huyu ndo alikuwa anatafutwa kwa muda mrefu na serikali ya Marekani. Basi bwana, mnamo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2020, bwenyenye Donald Trump walitoa amri ya kwamba huyo jamaa apigwe risasi ama auawe, na ndicho kilichofanyika. Bwana, neno la mfalme ni kama sheria, ukipewa tu unatakiwa ufuate. Ndivyo vikosi vya anga vya Marekani vikatuma ndege isiyokuwa na rubani, wataalamu ama kwa Kiswahili wanaita drones, drones ambayo haina rubani. Drones hii ilikuwa inafanya kama MQ R MQ MQ9, ndege ambayo inagharimu dola za Kimarekani milioni 22 mpaka milioni 300 kuitengeneza peke yake. Hii ndio ndege iliyotumika kumshambulia mtaalam Qasem Soleimani akiwa ametoka ziarani nchini Iraq kurudi nyumbani kwao, akiwa ametoka ziarani nchini Iraq kurudi nyumbani kwao Iran. Kwa bahati mbaya sana wanasema hamna anayejua kesho. Basi Donald Trump alitoa amri ya kuuawa, ndipo alipouawa. Kufa kwake kumesababisha shida nyingi. Kufa kwake kumeleta mtafaruko na sintofahamu. Dunia nzima imesimama, bei ya mafuta imesimama, bei ya mafuta imepanda kwa 4% na uchumi kuyumba, na wengine wanadai kwamba pengine huenda vita vya tatu vya dunia vinaweza vikatokea kwa sababu ameuawa mtaalamu Qasem Soleimani. Viongozi wa juu na makamanda wakubwa wa kijeshi wa nchini Iran walitangaza kulipa visasi mapema sana punde tu baada ya kumzika. Walitangaza hivyo kwamba lazima damu itamwagika. Mnamo tarehe 5 kuelekea tarehe 6, tarehe 5 kuelekea tarehe 6, bendera nyekundu ilipandishwa katika moja ya msikiti mkubwa sana nchini Iran kuashiria kwamba kuna hatari na visasi vinakuja juu ya Wamarekani. Basi mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ndege makombora yasiyopungua 16 yalivurumishwa kutokea upande wa Iran kuelekea katika kambi mbili za kijeshi zilizoko nchini Iraq, katika kambi ya Idlib na katika kambi ya Al-Asad, ambapo itakumbuka katika kambi hizo mbili kuna wanajeshi wa Marekani wasiopungua 5200 mchanganyiko na wanajeshi wa Uingereza. Lakini kulingana na taarifa hizo, mnamo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020, bwenyenye ama rais wa dunia Donald Trump alitangaza kwamba hakuna hata mtu mmoja aliyeuawa, ni uharibifu tu wa kawaida umetokea. Ni kulingana na taarifa za kiintelijensia ama za kiusalama za kutoka katika serikali, katika vikosi, katika jeshi la Iran, yani Atesh, jeshi hilo lilitangaza kwamba limefanikiwa kuwaua wanajeshi wa Kimarekani wasiopungua 80 na wengine wengi kujeruhiwa. Lakini taarifa hizo zilipingwa na mtaalamu Trump mwenyewe kwamba hakuna mwanajeshi hata mmoja aliyeuawa. Lakini tupo katika ulimwengu wa propaganda. Kuna ambao wanaamini kwamba ni kweli wanajeshi 80 waliuawa, kuna ambao wanaamini kwamba hamna mwanajeshi hata mmoja aliyeuawa. Lakini mapema sana mnamo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2020, kwa taarifa zilitoka zikidai kwamba wanajeshi wengi wa Marekani wameuawa, na katika hao kuna wanajeshi wasiopungua 11 ambao wamesafirishwa kutoka nchini Iraq kuelekea Ujerumani na Uingereza kwa ajili ya matibabu, kwa maana kuna majeruhi ambao walitokea pale, japo hizi ni taarifa za kiintelijensia ambazo jeshi ambao Marekani wamekanusha kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyeuawa isipokuwa kuna ndege tu ya kivita helikopta moja ambayo imelipuliwa, lakini pia na barabara za ndege pia zimelipuliwa na baadhi ya kambi chache pia zimelipuliwa, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyeuawa. Na baadhi ya taarifa kutoka baadhi ya wanahabari wa CNN, japo taarifa hizi zimekuja kufutwa baadaye, wadai kwamba ni kweli wamejaribu kuongea na wanajeshi wa Marekani, na wanajeshi wa Marekani katika kambi ya Idlib na kambi ya Al-Assad wametangaza, wamerejelea wazi kwamba ndio ni kweli kuna majeruhi hapa na pale na kuna wanajeshi wa Marekani ambao wameuawa, japo imefanywa siri na mpaka sasa hivi imebaki kama propaganda, maana tupo katika ulimwengu wa propaganda. Je, kwa nini wanajeshi wa Marekani hamna hata mmoja aliyeuawa? Itakumbukwa kwamba serikali ya Marekani inashirikiana na serikali inabadilishana taarifa za kiintelijensia na serikali ya Iraq.
Lakini serikali ya Marekani pia inabadilishana taarifa za kiusalama na kiintelijensia na serikali ya Uingereza. Lakini serikali ya Marekani pia inashirikiana kwa karibu sana na Mossad kutoka nchini Israel. Hivyo basi nasadika kwamba kabla makombora 16 hayajavurumishwa katika kambi za kijeshi za Marekani nchini Iraq, basi taarifa walikuwa nazo. Marekani alishaambiwa kwamba kuna makombora yatavurumishwa, na pia vikosi vya Marekani visiopungua 5,200 walikuwa washapewa taarifa kwamba Iran hajaandaa kutuma makombora, na siku na saa pia walipewa, na hivyo iliwafanya wanajeshi wa Marekani wasiopungua 5,200 kujiandaa na kujiepusha na makombora hayo. Ndio maana hakuna hata mtu mmoja aliyeuawa kulingana na taarifa za Pentagon. Ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina. Baadaye tukutana zaidi katika kuelezea nini kilitokea na nini, na huu ni mwendelezo tu, na hii ni sehemu ya 5 ya makala zangu ambazo naelezea na kuchambua na kupembua juu ya masuala ya amani na kimkakati hapo Mashariki ya Kati. Usibanduke, tupo katika ulimwengu wa propaganda. Kuna habari utaziamini, kuna habari hutaziamini, ila cha msingi kaa, tuliza kichwa, fanya tafiti, uje na ripoti kamili. Ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.